Yes, of course, mimi ni Twali, karibu mahojiano yangu na IDDI PIALALI championi. Nafahamu leo imezinduliwa rasmi pambano la ngumi imenyooka, itaenda kuchezwa pale mkoani Mbeya. Ni muda mrefu Pialali hajapanda kwenye ringi ya nyumbani. Nasikia tu mara iko Marekani, iko Uingereza, Arabuni, wapi na sehemu nyingine kadha wa kadha. Lakini kubwa zaidi ataligusia kile kilichotokea juzi katika zoezi la kupima uzito kwenye dabi ya Dar es Salaam, walipominyana na kuvutana na mwasimu wake, mpinzani wake, Mfaume. Mipango ikoje? Niko na Pialali. Pialali, tuko vizuri champion?
Fresh wa mambo hiyo kama kawaida, nganga ulipo fresh kabisa.
Kwema? Wakubwa mnajiogopa sana, yani mpaka watoto kama vile wanakutamani. Kwa nini mnakaa sana?
Unajua kwa upande wangu mimi si kumwogopa bondia, ila naogopa na mabondia wengi Tanzania. Wengi wananiogopa kwa sababu pia mapromoter kucheza Pialali wengi wanakimbia. Kwa hiyo nakaa muda mrefu sipati fight kwa sababu mabondia wa Tanzania wengi wananiogopa. Namuona hata game hii ya tarehe 20 promoter amejaribu kutafuta bondia mwingine kutoka nje ya nchi. Nacheza na Mkongo kwa sababu ndani naogopwa. Mabondia wengi wananikimbia ndani. Mbona kama muda mrefu bila kucheza fight. Akina Mfaume ndo wao wananikimbia. Wanaambiwa fight hiyo ndio kusaini leo kwa mwezi wa 7, ikifika mwezi wa 7 kwa anaumwa sio bega. Ikiwa mwezi wa 12, ikifika mwezi wa 12 sio anaumwa mguu. Hey, mwezi wa kwanza maka kapata ajali ya pikipiki. Kwa hiyo unakuta mabondia ndani wananiogopa. Ila nachowaambia watu wa Tanzania, mabondia, mimi mpaka nafika level hii nilipiga mabondia wengi wakali, mpaka kinatoa kiduku nimepigana nao, sikuwaogopa. Nilijaribu kupigana nao bado pande juu, na kweli nilipigana nao nikawapiga kinatoa kiduku, kina Mpei, akina Amani Shauri, mabondia wengi, nani Pesnasibu, nimekutana nao wote nikawapiga kwa sababu ya ili nipande juu. Kwa hiyo mabondia, jaribuni kucheza mabondia kama sisi ili na nyinyi mpande. Kila mnapoogopa huwezi kupanda, atakujua ni kucheza na Pialali. Kwa hiyo Mfaume, hata wewe usiniogope. Saini mwaga wino tupigane, Watanzania wajue, kwa sababu wengi wanaitaka. Hamna dabi Tanzania zaidi na Mfaume. Mfaume ndio dabi ilobakia, na Watanzania wengi wanataka kujua Pialali na Mfaume nani zaidi, kwa sababu Pialali hajapigwa Tanzania na Mfaume hajapigwa Tanzania. Kwa hiyo wanataka kujua inakuwaje fight. Kwa hiyo nichoambia tu Mfaume, mwaga wino tupigane, maisha yaendelee.
Mfaume naye anasema Pialali ndio mwenye matatizo na wewe unasema Mfaume ndio mwenye matatizo. Mbona mnaweka mashabiki kwenye sitofahamu nyingi?
Unajua Mfaume anajikaza kisabuni, lakini mimi sina matatizo naye kwa sababu mimi ndo saini, yeye ndo kaanza kuua mechi. Kwa sababu mechi ya kwanza tumesaini tupigane mwezi wa 7. Umeelewa? Mwezi wa 7 imefika, akaambiwa Mfaume amepata matatizo mkono. Mechi ikapelekwa mbele mwezi wa 7, mwezi wa 9. Mwezi wa 9 imefika, Mfaume akasema yeye amepata tena matatizo ya mguu na pikipiki. Ikapelekwa mechi mwezi wa 12 usiku wa mabingwa. Mimi nikasema poa, haina noma, ikakubaliana na promoter, tukakaa chini tukaongea tukakubaliana fresh. Mwezi wa 12 imefika, Mfaume kataa tena mechi. Amesema anataka ongeze tena hela nyingine ile ipo nje ya mkataba wake. Basi kwa hiyo nikaona jambo Mfaume ananiogopa kwa sababu Mfaume anaogopa kupigwa. Na yeye ananijua kama nikicheza na Pialali nitaharibu CV yangu, ila anawadanganya Watanzania tu kwamba mimi Pialali anaogopa, lakini ukweli asilia Mfaume anaogopa kupigwa na mimi na ananijua. Kwa hiyo muona Mfaume yeye ndio mwenye matatizo. Mimi namtaka muda wote, hata leo hii akisema Mfaume aje zinapigwa. Kesho zaje zinapigwa. Yaani muda wote tena namtaka kweli, tena namtaka kweli kwa sababu sijawahi kuvunja CV yangu na hatuivunja CV yangu. Na yeye ananijua kama mimi sio mtu aina gani Tanzania.
Mlikutana juzi, kile kilichotokea, watu wengi wakatamani na ikaongeza chachu kuelekea katika pambano lenu. Komenti zimekuwa nyingi sana, kila mtu anatamani kuiona hii dabi ambayo naamini ndio dabi kubwa iliyobaki. Unawaambia nini Watanzania ambao wana kiu kubwa ya kutamani kuona Pialali na Mfaume wanacheza kwenye hii dabi?
Hii dabi naomba Tanzania, dabi ipo. Dabi ipo kwa sababu mpaka sasa hivi tumefika kuvana na Mfaume na tunabifu kweli. Na nilimwambia kama hujasaini kupigia tunapigana mtaani, yani bora tuingie serikalini ili mradi tujue kama mimi na dabi tunamalizana. Kwa hiyo nilimwambia kama uko saini mtaani tutapigana kavu kavu bila hata gloves, kwa sababu hii dabi ishe. Kwa nini hutaki kusaini? Kwa hiyo naye mwenyewe tayari ameshaingia mapepe na ameshaingia off. Amesema ipo tayari naye mwenyewe. Kwa hiyo kazi kwenu mapromota muda wote wakati wote, Mfaume yupo tayari kwa sasa hivi tunaongea. Amesema yupo tayari na tunabifu kweli, yani tunaweza tukauana mtaani. Ila mradi mapromota atokee, tusaini fight, tumalize ubishi. Lakini tayari yeye mwenyewe ameshaona tayari kwa sababu juzi tuenda kupima tupeleka na yeye kampeleka Oscar Richard, Mimi nilimpeleka Said Mkola katika kupima, kufika pale alikuwa ananiongelea. Sasa baada ya kuniongelea nini nimfuate, nikamwambia inakuwaje kuniongelea? Hebu fight saini tupigane, inakuwaje uniongelea? Na kweli tulikaa tupigane pale bila waandishi wa habari na wadau wa ngumi pale, ingekuwa mingine mpaka sasa hivi. Lakini watu wametushika, wamemkamata Mfaume, wamemkamata Pialali, lakini game hii ipo wa Tanzania. Game hii ipo, naenda kumaliza kibarua changu Mbeya na Mkongo, lakini game inayofuata Mfaume, mapromota na makampuni ya Tanzania, muda wote wakati wote milango ipo wazi kwa Pialali, muda wote wakati wote milango ipo wazi. Yeah.
Tuzungumzie ngumi imenyooka, inampandisha tena Pialali tarehe 20 ya mwezi huu unaenda kupigana na Mkongo. Maandalizi yakoje na tayari umeshamjua mpinzani wako na unazungumziaje kuhusiana na ngumi imenyooka season 2?
Najua napenda kumshukuru Mungu katika maandalizi ya mechi ya tarehe 20 nimejiandaa vya kutosha na nipo vizuri. Unajua hapa kati na muda mrefu sana Pialali hajamuona mashabiki zangu Tanzania, wana kiu kumuona Pialali. Na Wakongo ni mabondia wazuri sana kushangaa. Yaani Wakongo ni mabondia mastili na wabishi ni wazuri. Kwa hiyo siwezi kumbeza mpinzani wangu kwa sababu ni mzuri na rekodi yake ipo vizuri na mimi mwenyewe ni mzuri zaidi. Kwa hiyo ninachofanya kwamba kwa sababu nimekaa muda mrefu, nimejienoa, nimejipika, nimefanya mazoezi ya kutosha. Kwa hiyo nakwenda kucheza na Mkongo. Maandalizi yapo vizuri sana kwa Tanzania na wadau wangu wa Mbeya. Nakuja huko Mbeya kwa sababu na mashabiki wa Mbeya. Nakuja Mbeya kuonesha burudani au ladha ya boxing. Siendi kushinda KO, ila naenda kutoa ladha ya boxing ili Watanzania waone ladha ya ngumi. Sitaki kwenda kushinda KO, nataka nikacheze ngumi ila Watanzania waone burudani. Hata kama umelipia kingamuzi chako basi uone burudani. Hata kama unakuja Mbeya kuangalia fight basi uone Pialali kaja na staili gani au Pialali kaja kijinsi gani alivyokuja. Kwa hiyo nasema tarehe 20 nipo vizuri zaidi na nipo vizuri sana sana.
Neno lako kwa familia yako lakini pia wadau wako wa Manzese, manake huku Mabibo sio kwako, wewe kwako Manzese, huku Mabibo mwenyewe Mfaume, wewe kwako kule unaambia nini?
Napenda kuambia kwanza timu yangu ya Manzese. Manzese wamenipanga vizuri bondia wao. Napenda kumwambia meneja yangu mjomba Salum Msangi na management yangu ya Manzese wamejipanga vizuri kuipokea hii fight ya kwenda tarehe 20. Na so wao kuna Danger vile vile wamenipanga kwenda tarehe 20, kuna Tiger wamejipanga kwenda tarehe 20 kwenye fight Mbeya, kuna Zengwe wamejipanga kwenda tarehe 20 Mbeya, na kuna Bagamoyo wamejipanga kwenda Mbeya tarehe 20, na kuna Kiwangwa kwa mama yangu mzazi Kiwangwa, familia yangu yote imelizia, wadau wangu wa Kiwangwa, ndugu zangu wa Kiwangwa wamelizia, tunakwenda Mbeya kucheza hii fight. Kwa hiyo kiufupi, kwa upande wa mashabiki zangu na viongozi wangu pamoja na kamati yangu yote imejipanga, tunakwenda Mbeya kucheza fight. Hii napenda kuwashukuru wa Tanzania na nawapenda kwenda kuniombea dua wa Tanzania ili nikafanye vizuri zaidi, kwa sababu bila wao siwezi kufanya chochote. Lakini hao mbele, mimi unajua bondia lazima uwe na mashabiki, msanii lazima uwe na mashabiki, ndio mradi wa kupush zaidi. Kwa hiyo mimi nafikiri au mimi kwanza waniombee dua nikafanye vizuri wa Tanzania.
Shukrani.
Shukrani.